Too much. Amen.
Ilikuwa imezidi.
I'm happy also to see Brother Eze in the house.
Nafurahi pia kumwona kaka Eze ndani ya nyumba.
You know, where there is Eze, there is a laughter.
Unajua mahali Eze alipo kuna kicheko.
Amen. God bless you so much, everyone, for being here.
Mungu akubariki kila mmoja kwa kuwa hapa.
We are happy to see you.
Tuna furaha kukuona.
Edgar, I've seen you. Yes, you are loved and your ministry is appreciated.
Unapendwa na huduma yako imefurahiwa.
Amen.
Amen.
Okay, let us pray.
Tuombe.
Our God and our Father,
Mungu wetu na Baba yetu,
we thank you so much for this wonderful day.
tunashukuru sana kwa ajili ya siku hii nzuri.
It is a day that you knew before the formation of this world.
Ni siku ambayo ulijua hata kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa.
Now, Father, I pray for myself and my interpreter
Baba, sasa ninaomba kwa ajili yangu binafsi na kwa ajili ya mtafsiri wangu
that you use us, Father,
kwamba ututumie Bwana kama chombo,
as vessels that will decrease, Father,
kwamba ili tushuke Bwana,
so you can increase, Jehovah,
ili wewe uongezeke Jehova,
and speak to your people.
na uzungumze na watu wako.
Speak to our heart, O God.
Zungumza na mioyo yetu ye Bwana, zungumza na hali zetu.
Speak to our situation. We are ready to listen
Tuko tayari kupokea
and ready to receive from you.
na tayari kusikia kutoka kwako.
Take charge, Holy Spirit.
Chukua utawala, e Roho Mtakatifu,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Amen.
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 Today we have a wonderful, wonderful message.
Leo tuna ujumbe maalum maalum sana.
I promise you, after end of this service,
Ninakuahidi baada ya ibada hii
your life will never be the same.
maisha yako hayatabaki vile yalivyo.
Your life will never be the same.
Maisha yako hayatabaki vile yalivyo.
For the thing that God is going to speak to you today,
Kwa vitu ambavyo Bwana anaenda kuzungumza na wewe leo kupitia ujumbe huu.
through this message, maybe you have come here like a cat,
Inawezekana umekuja mahali hapa kama paka,
you will go out like a lion.
utatoka mahali hapa kama simba.
Yes, this is what I want you to know.
Hichi ndicho ninachotaka wewe ufahamu.
Yes, from today your life will never be the same.
Kuanzia leo maisha yako hayatabaki hivyo yalivyo,
Because this message has already ministered to me.
kwa sababu ujumbe huu tayari umeshanibadilisha mimi,
And I am roaring like lion.
na sasa ninanguruma kama simba.
Do you want me to roar?
Unataka sasa ningurume?
Okay, stay with me, you will hear.
Okay, baki na mimi na utasikia.
Okay, today we have a message, exceptional faith.
Leo tuna ujumbe imani ya pekee
Isiyokuwa ya kawaida.
isiyokuwa ya kawaida.
Exceptional faith.
Imani isiyokuwa ya kawaida.
Open with me First Kings,
Fungua pamoja na mimi Wafalme wa Kwanza
chapter 17.
sura ya 17
Yes, verse 7 to 16.
mstari wa 7 mpaka wa 16.
First Kings,
Wafalme wa Kwanza
we are going to read verse 7 through 16.
tunaenda kusoma mstari wa 7 mpaka wa 16.
The word of God says,
Neno la Mungu linasema,
sometime later, the brook dried up, and because there had been no rain in the land.
ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi.
Then they went in the region of Sidon
Sarepta, mji ulio Sidoni,
and stay there. I have directed a widow there to supply you with food.
ukae huko, tazama nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
So he went to Zarephath. When he came to town gate, a widow was there gathering sticks. He called to her and asked, "Will you bring me a little water in a jar so I may have a drink?"
Basi akaondoka Sarepta, hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita, akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa.
As she was going to get it, he called, "Bring me, please, a piece of bread."
Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, "Niletee nakuomba kipande cha mkate mkononi mwako."
"As sure as the Lord your God lives," she replied, "I don't have any bread, only a handful of flour in a jar and a little olive oil in a jug. I'm gathering a few sticks to take home and make a meal for myself and my son, that we may eat it and die."
Naye akasema, "Kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili, ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe."
Elijah said to her, "Don't be afraid. Go home and do as you have said. But first, make a small cake of bread for me from what you have. Bring it from what you have and bring it to me. And then make something for yourself and your son.
Eliya akamwambia, "Usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.
For this is what the Lord, the God of Israel, says: The jar of flour will not be used up, and the jug of oil will not dry until the day the Lord sends rain on the land.
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
She went away and did as Elijah told her. So there was food every day for Elijah and for the woman and her family.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi.
For the jar of flour was not used up, and jug of oil did not run dry, in keeping with the word of the Lord spoken by Elijah.
Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya.
Amen.
Amen.
Father, you are the creator of universe.
Mungu, wewe ni muumbaji wa ulimwengu.
Everything belongs to you.
Sifa zote ni za kwako.
Everything belongs to you.
Vitu vyote ni vyako.
We command right now
Tunaamrisha sasa
this electricity to come down in the mighty name of Jesus.
huu umeme urudi sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we rebuke every distraction.
Katika jina la Yesu tunakataa kila mvurugano.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
The verses we read,
Mistari tuliyosoma
it came from First King.
inatoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza.
I think we all know that there's First King and Second King.
Na naamini wote tunafahamu kuna Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili.
But originally,
Lakini kiasili kwenye Biblia ya Kiebrania,
in Hebrew Bible, First King and Second King is one book.
Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili ni kitabu kimoja.
It is believed that the author of this book is Prophet Jeremiah and all other group of prophets.
Inaaminika ya kwamba mwandishi wa kitabu hiki ni Nabii Yeremia na manabii wengine.
And he wrote this book to people of Israel
Na waliandika kitabu hichi kwa watu wa Israel
to contrast
kuwaeleza,
the lives of a godly king and wicked king.
kutofautisha kati ya ufalme wa Mungu na wafalme wa dunia.
Yeah, to show the generation, the people who lived before them, who were worshiping the true God and who worship idols.
Kuonyesha kizazi watu ambao walikuwa wakimwabudu Bwana na watu ambao walikuwa wakiabudu miungu.
Amen. So in the times of Old Testament,
Katika nyakati za Agano la Kale,
God used prophets
Mungu aliwatumia manabii
to advise King of Israel
kuwashauri wafalme wa Israeli na Yuda.
and Judah. Prophets were God's messengers.
Manabii walikuwa ni wajumbe wa Mungu,
They were God's mouthpiece.
walikuwa ni wabeba habari wa Mungu,
Yes, bringing the message of God to the kings and to the people.
kuleta ujumbe wa Mungu kwa watu na kwa mfalme.
And in this case,
Na katika hali hii
Prophet Elijah
nabii Eliya
was sent to King Ahab,
aliagizwa kwa mfalme Ahabu
who was the most wicked king of Israel.
ambaye alikuwa kati ya wafalme makatili au potofu kabisa katika Israeli,
Waovu sana, hallelujah.
waovu sana.
He married Jezebel, the dangerous woman,
Alimuoa Yezebeli, mwanamke hatari
who was pagan woman.
ambaye alikuwa mpagani,
And Ahab allowed Jezebel to advance Baal worship in Israel.
na akamruhusu Yezebeli kuanzisha ibada za Baali katika Israeli.
Amen. So Prophet Elijah,
Hivyo nabii Eliya
he warned Ahab and rebuked him
alimfuata Ahabu na kumuonya
on his adultery.
kuhusu uasherati wake,
Kuabudu sanamu.
kuabudu sanamu kwake,
Yeah. But he did not listen to the prophet.
lakini hakumsikiliza nabii.
Rather, he became his enemy.
Zaidi akawa adui yake
And he wanted to kill him.
na akataka kumuua.
That's why when we started our verses from verse 7,
Ndio maana tulipoanza kusoma kuanzia mstari wa 7
we saw Prophet Elijah,
tunaona nabii Eliya
he was hiding.
alikuwa akijificha
Yeah, because King Ahab wanted to kill him.
kwa sababu mfalme Ahabu alitaka kumuua.
But due to this idolatry in Israel,
Lakini kwa sababu ya huu uovu au kuabudu sanamu katika Israel,
it made God. Sometimes doctors can try
wakati mwingine madaktari wanaweza kujaribu kwenye hali fulani ngumu,
to some situation, hard situation, hard healthy situations.
hali ngumu kabisa za kiafya.
And sometimes you can see doctor coming to the relative.
Wakati mwingine tunamuona daktari anakuja kwa ndugu.
Who is the closest relative?
Nani ni ndugu yake wa karibu kabisa?
Please, can you come closer?
Unaweza kusogea karibu?
Mama, father, dada.
Mama, dada, baba,
We have tried.
tumejaribu.
Now we're asking you to turn to God.
Tunakuomba sasa rudi tu kwa Bwana.
That's why I tell you.
Nataka nikuambie hicho kimoja.
That's why I told you,
Ndio maana nimekuambia
you cannot survive in this world without exception of faith.
huwezi kuishi kwenye ulimwengu huu bila imani isiyokuwa ya kawaida.
Because there are a lot of tormenting of the devil.
Kwa sababu kuna vitu vingi sana vya shetani, maonevu mengi sana ya shetani,
Maonevu. That without exception of faith,
hayo ambayo bila imani isiyokuwa ya kawaida huwezi kutokea upande wa pili.
you cannot break through. This year, in Lampshine Church,
Mwaka huu katika kanisa la Lampshire
is the year of great breakthrough.
ni mwaka wa great great breakthrough.
Mpenyo mkuu.
Mpenyo mkuu.
It is the year of great breakthrough.
Ni mwaka wa mpenyo mkuu.
Yes, God is going to do great and mighty things.
Ni kweli Mungu anaenda kufanya vitu vikuu,
Things that the eye has not seen,
vitu ambavyo macho hayajaona,
ears has not heard.
masikio hayajasikia,
The heart of man cannot take it.
mioyo ya wanadamu haiwezi kubeba hivyo.
But I tell you, you will not get breakthrough, great breakthrough,
Lakini nakwambia huwezi kupata huo mpenyo
without exception of faith.
bila imani isiyokuwa ya kawaida.
Just look to your neighbor like this.
Mgeukie jirani yako namna hii.
That exception of faith.
Imani isiyokuwa ya kawaida
This is what we need.
ndicho tunachokihitaji,
Because it's what makes things happen.
maana ndio inayofanya vitu vitokee.
It's what helps open unexpected doors of opportunities.
Inaweza kufungua milango isiyo ya kawaida ya fursa.
Exceptional faith.
Imani isiyokuwa ya kawaida.
Now, How to put exceptional faith at work.
Sasa Unawezaje kuiweka imani isiyokuwa ya kawaida katika matendo?
How to put exceptional faith to work.
Unawezaje kuifanya imani isiyokuwa ya kawaida ifanye kazi?
First,
La kwanza,
act on the word of God.
tendea kazi neno la Mungu.
Act on the word of God.
Tendea kazi neno la Mungu.
You see this widow?
Unamuona huyu mjane,
The widow of Zarephath?
mjane wa Sarepta,
She acted on the word of God through Prophet Elijah.
alitendea kazi neno la Mungu kupitia kinywa cha nabii Eliya.
What the word of God is saying concerning your situation.
Neno la Mungu linasema nini kuhusu hali yako?
What are you going through?
Unapitia nini?
Have you consulted the Bible?
Umeiuliza Biblia?
Maybe it is unemployment,
Inawezekana ni ajira,
singleness,
kuwa single,
marriage,
ndoa,
debts,
madeni,
sickness,
magonjwa
or financial crisis.
au changamoto ya kiuchumi.
What the Word of God is saying concerning this situation.
Neno la Mungu linasema nini kuhusiana na hizi hali?
For the church,
Kwa kanisa,
what the Word of God is saying concerning a place, our place of worship.
neno la Mungu linasema nini kuhusu mahali petu pa kuabudu?
Early this week,
Wiki hii
somebody shared with me
mtu mmoja alinieleza
what God told her when she was praying
nini ambacho Mungu amemweleza wakati anaomba
concerning the church venue.
kuhusiana na eneo la kanisa.
She shared with me two verses.
Alinishirikisha mistari miwili.
One is from Isaiah 65, chapter 65, verse 24.
Moja ni kutoka Isaya mstari wa
Chapter 65, verse 24.
sura ya 26
65. 65.
30 na
65.
Isaya 65 mstari wa 24.
Verse 24. Yes. Isaiah 65, verse 24. It says, before they call, I'll answer. While they are still speaking, I will hear.
Kabla hawajaomba nitasikia, wakiwa katika kuomba nitajibu.
Amen.
Amen.
Matthew 11,
Mathayo 12
11, verse 24.
11 mstari wa 24.
Therefore I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it, and it will be yours.
Chochote mkiombacho, Mathayo 11:24, neno la Mungu linasema, walakini nawaambieni
Mark.
Marko, sorry.
Yeah.
Mark 11,
I say it is Mark 11. I say Matthew? Oh, sorry. It is Mark 11, verse 24.
Mark 11:24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
When she shared with me these two verses,
Aliponishirikisha mistari miwili,
I was uplifted. I was encouraged
niliinuliwa, nilipata tumaini,
because I knew God is at work.
kwa sababu nilifahamu Mungu yuko kazini, tayari ameshatenda,
He has already done it, and the venue is ours.
na eneo ni la kwetu,
And we are waiting for manifestation
tunasubiri tu ionekane kwenye macho ya kawaida.
in the, yeah. Hallelujah.
Haleluya!
So consult the scripture.
Hivyo tendea kazi neno.
What the word is saying concerning that situation.
Neno la Mungu linasemaje kuhusu hiyo hali?
Yes. And if you receive the word of God,
Na ukipokea neno la Mungu,
act on the word.
tendea kazi neno, lifanyie kazi hilo neno.
Act on the word. You are sick.
Unaumwa,
The word of God says, by his stripes you are healed.
neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake umepona.
Just believe you are healed.
Amini kwamba umepona
and walk that like you are healed.
na tembea kana kwamba umepona.
Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
Second, don't doubt.
Jambo la pili,
Don't doubt.
usiweke mashaka.
Yes, defeat the unbelief.
Pinga kutokuamini.
Have absolute trust in God.
Weka imani yako yote kwa Mungu, tumaini lako lote kwa Mungu.
Yes. Yes, He is able.
Yeye anaweza.
His promises are yes and amen.
Ahadi zake ni ndio na amina.
We are told in Joshua 21, verse 41, 45.
Tumeambiwa katika kitabu cha Yoshua 21 mstari wa 45.
Verse 45. Yes. Joshua 21:45, it says, not one of all the Lord's good promises to Israel failed. Everyone was fulfilled. Clap for Jesus.
Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Yoshua 21 mstari wa 45.
Yes.
Neno la Mungu linasema, halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli. Yalitimia mambo yote.
Everyone was fulfilled.
Mambo yote yalitimia.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Who fulfilled all the promises of Israel can fulfill the promise he have on you.
Yeye ambaye alitimiza ahadi zote kwa Israeli anaweza kutimiza ahadi zote kwako.
So don't doubt.
Hivyo ondoa hofu, ondoa mashaka.
Don't doubt. Doubt is the enemy of progress.
Hofu ni adui wa maendeleo.
Hey, sana. Hallelujah. Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
The widow of Zarephath did not doubt.
Mjane wa Sarepta hakuwa na mashaka.
Imagine you are busy doing your things
Fikiri uko busy unafanya mambo yako.
and just Keto come.
Keto njoo.
I am busy here collecting sticks.
Niko busy hapa na kusanya hii miti, hizi kuni.
Kuni. I'm collecting. And here comes somebody say he's a prophet.
Na anakuja hapa mtu anadai yeye ni nabii.
Act like you are greeting me.
Fanya kana kwamba unanisalimia.
Hello, I don't know how they greet there in Israel. I know they had a lot of laws.
Shalom au
Shalom, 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 Maranatha. Yes. And here, the prophet Elijah is telling me, please can you give me some water? You know that people asking for water is okay.
Mm.
That's why quickly that woman, okay, I'm coming.
Unajua watu kuomba maji ni kawaida. Kwa hiyo mwanamke atafanya haraka haraka, sawa sawa,
And that she said, okay, just wait for me, I'm coming.
subiri nakuja.
When she was going inside, I guess,
Wakati anaenda kuchukua ndani, nadhani
and Prophet said, hey, please bring with a piece of bread.
nabii anamwambia uje pia na kipande cha mkate.
I said, Elijah.
Eliya,
Say,
hapana,
I have a handful of flour and little oil that I am about what we are going to eat with my son.
nina kipande tu cha unga na mafuta kidogo
And
ambao ninaenda kula na kijana wangu tufe.
she was telling him,
Wakati anamwambia hivyo,
it means she was telling him,
ilimaanisha kwamba alikuwa anamwambia
I have the last food.
nina chakula cha mwisho,
I have nothing else.
sina kingine tena.
I think in my family, I'm the only one who has remained with this food.
Ninafikiri kwenye familia yangu mimi tu ndo niliyebaki na hiki chakula.
So please, prophet,
Hivyo tafadhali nabii, naomba uondoke.
please go away. But this woman,
Lakini mwanamke,
please go.
tafadhali nenda.
After she explained, I have the last food and what, and prophet, just go and do as you said.
Nabii akamwambia nenda akafanye ilivyo.
And make for me first.
Mwanamke
I think she has a discernment spirit.
alikuwa na roho ya utambuzi.
She discerned that this is the man of God.
Akatambua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu.
She said to herself, I'm going into my God.
Akajisemea,
Okay, prophet.
sawa nabii,
Then she went.
naye akaenda.
And boom,
Na mara
the miracle.
muujiza.
She has enough for all days.
Alikuwa na cha kutosha siku nyingi,
She did not doubt.
hakuweka mashaka.
What is the word that you have received from God and you are doubting?
Ni neno gani umelipokea kwa Mungu na unalitilia mashaka?
You are doubting.
Unatilia mashaka.
Sometimes you, my mind, no.
Hisia zangu hapana. Unaweza ukaketi.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't doubt.
Usitilie mashaka.
Tell your neighbor, don't doubt.
Mwambie jirani yako, ondoa mashaka.
We have a very big God. A very big God. It's like this, eh? He's always on my side. He's always on my side. A very big God. When you feel like doubting, tell yourself, I have a very big God.
Wakati unapokuwa na mashaka, jiambie nina Mungu mkubwa.
Yes, you have a very big God.
Una Mungu mkuu.
He has everything.
Ana kila kitu.
You know God?
Unajua Mungu
He knows the numbers of your hair.
anajua idadi ya nywele zako.
That is how powerful he is.
Hivyo ndivyo ambavyo yeye ni mkuu.
He knows how many hairs do you have, Eze.
Anajua una nywele ngapi Eze.
He knows.
Anajua.
That big God.
Huyo Mungu mkuu.
So don't doubt him.
Hivyo usimwekee yeye mashaka.
When he tell you something,
Anapokuambia jambo, chukua hatua.
take the step. God for you.
Mungu kwa ajili yako wiki hii, kama wiki hizi mbili,
This week, like these 2 weeks, he told me something very big.
aliniambia jambo moja kubwa.
He said, hey, I was asking myself,
Nikaanza kujiuliza,
maybe it is my mind.
labda ni hisia zangu tu.
But he insisted.
Lakini akanisisitiza.
And I said, God,
Nikasema Mungu, nitafanya kwa ajili yako.
I'll do it for you. And I did it.
Na nikafanya.
Amen. You know, when we were youth like you,
Unajua wakati ule tulipokuwa vijana kama wewe, katika siku zetu zile,
in our days, there is this song,
kuna wimbo huu.
I'll cross the ocean for you, I think. You know it?
Mnaufahamu vijana sasa?
How did you know it?
Anange tu.
And so you have to tell God sometimes,
Hivyo unatakiwa wakati mwingine kumwambia Mungu, Mungu, ninakatiza bahari kwa ajili yako, kwa sababu umesema.
God, I'll cross the ocean for you. For you. Because you said. But if it is a human being, if it is Brother Semo,
Lakini kama ni kaka Msemo, hapana.
no. But God, because it's you,
Lakini Mungu, kwa sababu ni wewe, ninakwenda.
I'll go. Hallelujah. So don't doubt.
Haleluya. Hivyo usiweke mashaka, ondoa mashaka.
Don't doubt. You know, we doubt. Why do we doubt?
Unajua wakati tunapotilia shaka
It is because we focus on the how.
ni kwa sababu tunafikiri sana vipi itakuwaje.
How? Like Miriam, Mary, mother of Jesus.
Like kama Mariamu mama yake na Yesu,
How will it be? I'm a virgin.
itawezekanaje? Sina mimba, ni bikira.
How? How?
How? Ni bikira.
Please come for Brother Thomas. Come for Brother Thomas. You are doing a good job.
Thank you.
I'm telling you, 5 years to come.
Thank you. Amen.
Hey, 5 years to come.
Amen. Amen.
He'll be hired around.
Amen.
Yesterday we were in the conference, women conference.
Jana tulikuwa kwenye kongamano la wanawake.
We started on Thursday.
Tulianza Alhamisi.
On Friday, we invited this a certain woman.
Ijumaa tulimkaribisha huyu mwanamke.
She's a businesswoman.
Ni mfanyabiashara.
I happen to know her since my childhood
Nilikuwa nikimfahamu tangu nikiwa mtoto
because I schooled with her daughter.
kwa sababu nilisoma na mwanaye.
So we invited her to share her testimony with the With women.
Hivyo tukamkaribisha kutushirikisha ushuhuda wake.
This mama, she has not gone to school.
Huyu mama hajasoma,
She just ended up in Form 4, I think.
ameishia kidato cha 4 nadhani.
And she was saying, when I knew her, she was selling chicha.
Wakati ule nilipoanza kumfahamu alikuwa anauza mchicha,
But she sent all her daughters and sons to university.
lakini aliwapeleka watoto wake wote mpaka chuo kikuu.
Very determined woman.
Mwanamke anayejitambua.
Later, she started another business
Baadaye akaanza biashara nyingine
of making tie and dye.
ya kutengeneza batiki.
Yes. Yeah. And she became very successful in that business.
Akafanikiwa sana kwenye hiyo biashara.
She shared that later,
Akasema kwamba baadaye,
after the Chinese issues with the clothing industry,
baada ya mambo ya Wachina na kufunga na viwanda kufungwa,
no, Chinese bringing their business, the cheapest thing.
baada ya biashara za Kichina kuanza kuingia,
Yeah. She started to change. She decided to change the business.
akaamua kubadilisha biashara yake.
Now she's into moringa
Sasa hivi yuko kwenye mlonge, biashara ya mlonge.
business. The interesting part that I want to speak about this woman, to make a long story short,
Sehemu ya muhimu ninayotaka kuzungumza kuhusu huyu mama,
her business has made her to go international. She has gone to many countries in the world.
biashara yake imemfanya kuwa wa kimataifa. Ameenda nchi nyingi sana duniani,
But she recognized that she has to learn English.
lakini akatambua kwamba anahitaji kujifunza Kiingereza.
She said one time she went to Ghana.
Wakati mmoja alipoenda Ghana,
She was in the exhibition,
alienda kwenye maonyesho,
and people they were passing by.
watu walikuwa wakipita.
It was a very big exhibition.
Yalikuwa ni maonyesho makubwa
And people were passing.
na watu walikuwa wakipita.
And she was saying she's energetic, mama, she's a fire.
Alikuwa yuko kwenye hari,
She went there to sell.
akaenda pale kuuza.
So when people were passing, instead of waiting for people to come themselves,
Wakati watu wanapita, badala ya kuwa anasubiri watu waje wenyewe, alikuwa anawaita watu come.
she was calling people, come. She don't know English.
Hajui Kiingereza,
Come, discount. I'll give you very good product from Tanzania.
come, njoo, kuna punguzo, nitakupa bidhaa nzuri
Come, very good.
nzuri, njoo, na punguzo zinapatikana.
Discount available. She was just speaking some few, few words.
Kwa alikuwa anakusanya tu maneno machache machache ya Kizungu.
Little did she know.
Kidogo alichokuwa anakijua, alikuwa hajui
There are people there, investors,
kuna watu pale wawekezaji walikuwa wakimtazama.
looking at her. At the end of exhibition, they announced her
Baada ya maonyesho wakamtangaza yeye
as the winner of all the exhibitors.
kama mshindi wa wale waliokuja kwenye maonyesho wote, na yeye akapewa ufadhili
And she was given scholarship to study. She studied in South Africa, Harvard, New York, a lot of courses.
kusoma Afrika Kusini, Harvard, New York, kozi nyingi.
Now when you meet her, she's speaking English like nobody's business.
Wakati ukikutana naye anazungumza Kiingereza ambacho si kama mfanyabiashara yoyote.
She's very close to the age of our mama here.
Anakaribiana umri na mama yetu hapa,
Very determined woman.
mwanamke anayejitambua.
So it doesn't matter where we are starting. I'm coming back to the point of our interpreter here.
Hivyo haijalishi uko wapi. Narudi sasa kwenye pointi ya mtafsiri wetu.
I'm telling you, 5 years down the line,
Amenieleza kwamba miaka 5 ijayo hamtanitambua.
you will not recognize our brother. 5 years, yes.
Miaka 5 ijayo hamtanitambua.
You will not recognize him. I followed Luvanda very closely.
Nimekuwa nikimfuatilia Luvanda kwa karibu.
I knew him where he started.
Ninamfahamu wakati alipoanza.
He was hosting a certain radio program in the radio, a radio program in English.
Alikuwa akifanya kipindi kimoja cha redio kwa Kizungu.
God have mercy.
Mungu turehemu.
And today where he is.
Na leo ambapo yupo.
So, start by starting.
Hivyo anzia hapo hapo.
Hapo hapo. Hallelujah.
Haleluya.
So don't doubt.
Hivyo usiweke Fikiria kuhusu vipi.
The how is not your business.
Itakuwaje si swala lako.
The how belongs to God.
Itakuwaje ni swala la Mungu.
You have to go to God empty.
Unatakiwa kwenda kwa Mungu jinsi ulivyo.
Empty, like you have not gone to school, you don't know anything. You go there like a little baby.
Nenda kama mtoto mdogo.
God, I am coming.
Baba, ninakuja.
I don't know how and I don't want to know how.
Sifahamu itakuwaje na sitaki kujua itakuwaje.
I know you are going to take me out of this.
Ninajua unaenda kunitoa kwenye hili.
The how is his.
Itakuwaje ni ya Mungu.
The how ni ya kwake. He the creator of universe.
Yeye ndo muumbaji wa ulimwengu.
Great God.
Mungu mkuu anayemiliki kila kitu.
Owner of everything. We are told is omnipresent.
Tumeelezwa ya kuwa yeye ni ambaye yupo kwenye kila jambo, kila mahali,
Everywhere. In your suffering.
kwenye maumivu yako, wakati unapolia, wakati huo yuko na wewe.
When you are crying, there with you. He is omniscient.
Yeye ni Mungu ambaye ana uwezo wote,
Ana nguvu zote. Anaelewa kila kitu. Anaelewa, yeah, ana uwezo wetu. He have unlimited insight.
ana uwezo, hawezi kuzuiwa na chochote.
Don't doubt.
Usitie shaka, atafanya.
He will do it. 3,
Namba 3,
see the unseen.
ona visivyoonekana.
See the unseen.
Ona visivyoonekana.
The widow
Mwanamke mjane
chose to see abundance.
akaamua kuona utele.
There was scarcity there.
Kulikuwa na uhitaji pale,
There was a drought there.
kulikuwa na ukame pale.
She chose to see abundance.
Aliamua kuona utele.
She chose to see a full jar of flour.
Alipipa limejaa, chupa imejaa mafuta.
What do you see?
Unaona nini?
Do you see yourself as a failure?
Unajiona kama uliyeshindwa?
What do you see?
Unaona nini?
Do you see yourself getting married?
Unajiona unaolewa?
Do you see yourself in the office?
Unajiona uko ofisini?
Eh? Ukizunguka kidogo hivi na kiti? Do you yourself holding big position?
Unajiona ukiwa umekaa kwenye nafasi kubwa?
Do you see yourself speaking before great people of this world?
Unajiona ukiwa unazungumza na watu wakuu wa ulimwengu huu?
I see myself preaching to the world.
Ninajiona nikiwa nahubiria mataifa.
Hey, why not?
Kwa nini isiwezekane?
Because we are called to nations.
Kwa sababu tumeitwa kwa mataifa.
Nation, they are waiting for a manifestation.
Mataifa yanasubiri huduma yetu.
Tell your neighbor, wake up, wake up, wake up.
Mwambie jirani yako, amka, amka.
God is waiting for you.
Mungu anakusubiri wewe, na wewe uko hapo unamsubiri yeye.
And you are there waiting for him. Oh. See the unseen.
Ona visivyoonekana.
See that big opportunity.
Ona hizo fursa kubwa.
Choose to see the right things.
Chagua kuona mambo makubwa.
4, become desperately unhappy with your current situation.
4, anza kuchukia hali ambayo upo wakati huu.
Desperately
Anza kutokuipenda kabisa.
unhappy with your situation.
Anza kuichukia hiyo hali.
If you want that situation to go,
Kama unataka hiyo hali ikuachie,
be desperately unhappy with it.
anza kuchukia hiyo hali.
We are desperately unhappy with this environment.
Tunachukia na hatupendi haya mazingira.
We want to go.
Tunahitaji kutoka.
We want to go.
Tunahitaji kutoka.
Are you sick and tired with that situation?
Unaumwa na umechoka na hiyo hali?
Are you sick and tired on how things are in your workplace?
Unaumwa na unachukia hali hiyo ambavyo mambo yako kwenye eneo lako la kazi?
Are you sick? Are you sick and tired with how your business is moving?
Umechoshwa na jinsi ambavyo biashara yako inaenda?
Your finances, your family issues. You know there are family with issues.
Hali yako ya kiuchumi, familia yako,
There are family matters.
kuna mambo ya kifamilia.
Every day there is a new episode.
Kila siku kuna toleo jipya.
Today is the uncle. Today is the uncle who has swallowed a razor.
Leo ni mjomba aliye,
Tomorrow is the aunt Chooni. We have to be sick and tired with these issues.
Tunahitaji sasa kuchukizwa na kuchoshwa na hayo mambo.
Are you sick and tired with how things are in church?
Umechoka na unachukizwa na mambo jinsi yalivyo kanisani?
Are you really sick?
Kweli umechoshwa?
If you are really sick and tired of how things are, you have fasted 21 days.
Kama ni kweli umechoshwa na umefunga siku 21,
God sees you, eh?
Mungu amekuona.
6,
Namba 6.
don't be shaken with what? Huh? Tano, eh? Yeah, 5, 5, 5.
5.
Don't be shaken with what is not working.
Usitikiswe na ambacho hakifanyi kazi.
The word of God says in Psalm 116, verse 7.
Neno la Mungu linasema kwenye Zaburi ya 116 mstari wa 7
Verse 7, it says, Return to your rest, my soul, for the Lord has been good to you.
linasema, Zaburi ya 116 mstari wa 7, sorry.
Verse 7. 116, verse 7. Verse 7.
The word of God say, E nafsi yangu urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu.
Tell your neighbor, relax.
Mwambie jirani yako pumzika.
Don't stress yourself so much.
Acha kujipa stress.
Stress. God is at work.
Mungu yuko kazini.
Just rest.
Pumzika.
The battle is Lord's.
Vita ni vya Bwana.
Do you remember the story of Hannah?
Unakumbuka habari ya Hana?
Hannah was fighting with Peninnah,
Alikuwa anapambana na Penina
very discouraged
kila wakati, amekasirika
because of Peninnah's provocation.
kwa sababu ya matendo au vituko alivyokuwa anamfanyia Penina.
But later, when she decided to relax, to come at rest,
Lakini baadaye alipoamua kujiachia, kuamua kupumzika,
she received a miracle.
akapokea muujiza wake,
She received a Samuel.
akampokea Samueli wake.
Relax.
Jiachie.
Yes, they are laughing at you.
Ndio wanakucheka,
Yes, they are criticizing you.
wanakupinga.
So what?
Kwa hiyo
Relax.
jiachie, jiachie.
Relax. Tell your neighbor, relax.
Mwambie jirani yako jiachie.
Can you change that situation yourself? Can you?
Unaweza kubadilisha hiyo hali mwenyewe.
Can you go outside and take anyone and get married with him or her?
Unaweza kwenda nje ukachukua yoyote ukaamua kuoe.
You know, if you become so much stressful, eh? If you become so much stressful,
Unajua ukiwa sana na stress,
your skin and your face will be like this.
ngozi yako na uso wako unaweza kukunjamana.
So even the right people,
Hivyo hata watu wenye haki,
the right
hata watu sahihi
they will not see you
hawezi kukuona.
because they thought you are their granny.
Wanaweza wakahisi wewe ni mkubwa kwao.
So relax.
Hivyo jiachie
So you can become beautiful, eh?
ili uwe mrembo, uwe mtanashati.
You can become handsome. Hey, hey, like this. Eh? Relax. Relax.
Jiachie.
The word of God says, be still and know that He is God.
Neno la Mungu linasema njoo na uone na ufahamu ya kuwa yeye ni Mungu.
Tulia. It is in, I wanted to say it correctly.
Yes.
It is Psalm 46:10. Psalm 46:10.
Zaburi ya 46 mstari wa 10.
Verse 10. Be still and know that I am God.
Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitatukuzwa katika mataifa, nitatukuzwa katika nchi.
Be still. Relax.
Jiachie.
Relax.
Jiachie.
You know when it seems silence,
Unajua wakati ambapo bado yuko kimya,
Even when you feel that God is silent,
hata kama unahisi Mungu yuko kimya,
I'm telling you, He's working.
ninakwambia anafanya.
He's in the process.
Yuko kwenye hatua.
So relax.
Hivyo jiachie, tulia.
We are told in Philippians 4:6,
Tunaambiwa katika Wafilipi 4:6,
be anxious about anything. Si ndio?
msijisumbue kwa neno lolote.
Yes, relax.
Hivyo tulia.
Last 6.
Mwisho 6,
Now. Tell your neighbor, now.
mwambie jirani yako sasa.
Now.
Sasa
Make a public announcement.
tangaza,
Tamko.
toa tamko sasa.
Make a public announcement.
Toa tamko.
What announcement are you going to make?
Tamko gani unaenda kulitoa?
You are what? Enough is enough. I'm coming out.
Inatosha. Ninatoka.
I am delivered.
Nimefunguliwa.
I am healed. I am rich. My father owns cattle in 1,000 hills. Hallelujah.
Haleluya.
I'm a lender and not a borrower.
Mimi ni mkopeshaji na sio mkopaji.
I am free. I will not be without a mate. You have to make a public announcement.
Siwezi kukaa bila kuwa na mtu. Unapotoa tamko,
When you go back home today,
unaporudi nyumbani leo,
stand in your mirror.
jiangalie kwenye kioo kama unacho.
If you have one. Stand in your mirror.
Simama kwenye kioo chako.
I tell you, Lufrise,
Ninakwambia wewe Thomas,
you are coming out.
unatoka.
Enough is enough.
Imetosha.
You are going to secure that employment.
Unaenda kupata hiyo kazi.
I tell you, the best GPA is mine.
GPA kubwa ni ya kwangu.
You have to make announcement.
Unatakiwa kutoa tamko.
Whatever that seemed dead in my life, resurrect.
Chochote kinachoonekana kimekufa kwenye maisha yangu kifufuke.
Resurrect.
Kifufuke katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Make public announcement.
Toa tamko.
I am healed.
Nimeponywa.
I am more than conqueror.
Mimi ni zaidi ya mshindi.
I am not a disgrace.
Sio mtu wa kuwa na
Mimi sio kituko.
hivyo.
Eh? The hidden treasures
Hazina iliyofichika
and riches stored in secret places are mine.
ni za kwangu.
They are looking for me.
Wananitafuta mimi.
Opportunities, golden opportunities, they are looking for me.
Fursa za pekee zinanitafuta mimi.
You know, there are times
Unajua kuna nyakati
I was making this public announcement
nilikuwa nikitoa haya matamko
and the CEOs of companies,
na nilikuwa naona
CEOs of companies, CEOs,
wakurugenzi wa makampuni wakaanza kunipigia, uko wapi?
they started calling me. Where are you? I want you to train my people.
Ninataka uje ufundishe watu wangu.
You have to make public announcement.
Unatakiwa kutoa matamko.
Make public announcement.
Toa tamko.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm the world changer.
Mimi ndiye mbadilisha ulimwengu.
My life is forward.
Maisha yangu yanasonga mbele.
It is not only forward
Si kusonga mbele tu, na juu.
and upward. Forward and upward only.
Mbele na juu.
Backward never.
Nyuma kamwe.
Hakuna.
Hakuna kurudi nyuma.
I am miracle in the making.
Mimi ni muujiza ambao unatengenezwa.
Hello. Any day in my life,
Siwezi tena kupitia magumu kwenye maisha yangu.
trouble will not come the second time.
Matatizo hayatanijia mara ya nyingine.
Hallelujah.
Haleluya.
I will not walk in shame.
Siwezi tena kupita kwenye aibu.
I will not walk in shame.
Sitembei tena kwenye aibu.
Exceptional faith.
Imani isiyokuwa ya kawaida.
When you have made a public announcement,
Ukifanya matamko haya kiusahihi, amini
believe with exception, not an
Ile namna ya kawaida, kwa jinsi isivyokuwa ya kawaida,
With exceptional faith. That everything you declared,
kwamba kila ulichokitamka ni cha kwako, ni cha kwako.
it is yours. It is yours. Do you believe that God is here with you?
Unaamini kwamba Bwana yuko mahali hapa na wewe na anakusaidia
And is helping you? And is going to change your life today?
na anaenda kubadilisha maisha yako leo.
Now let us stand.
Na sasa tusimame.
Today we are going to pray.
Leo tunaenda kuomba, tunaenda kuomba,
We are going to pray. We are going to make public announcement.
tunaenda kufanya matamko,
We are going to use exceptional faith to change the situations in our lives.
tunaenda kutumia imani isiyokuwa ya kawaida kubadilisha hali kwenye maisha yetu.
It is only exceptional faith
Ni imani isiyokuwa ya kawaida tu ilimsaidia yule mjane wa Sarepta
that helped that widow of Zarephath to turn the handful of flour
kugeuza kipande kidogo cha unga
into abundance.
kuwa utele.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Nakupa utukufu na heshima, nainua mikono yangu. Can somebody help me? Kulisifu jina lako.